Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Usilaumiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana, Mungu anapenda vijana sana na shetani anapenda vijana sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kama uko mahali hapa, maana yake Mungu amekuchagua. Kama amekuchagua katika kanisa hili, hutakiwi kuwa kwazo la namna yoyote katika jambo lolote. Wamenyoa minyoo ambayo hizo staili ambazo si salama, si sahihi. Kinachowaponza wanaziangalia kwenye nini? Kwenye TV, sijui kwenye mitandao yenu hiyo. Kwa hiyo wanaona ndio kwenda na wakati. Wengine wanasokota vinywele, wengine wanakuwa sijui na vidude gani kichwani. Wengine na hereni wanavaa macheni yasiyokuwa na mpangilio, wanaume mabangili sijui inakuwa nini. Sasa wakikuangalia huyo kijana hawezi, watu hawawezi kutofautisha huyu ameokoka ama hajaokoka. Wengine wanakuwa na Kiswahili cha mitaani, oya sijui nini, sijui mwanangu, sijui vitu gani. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema, sijui niseme Kiswahili gani, nikastuka. Sio hapa lakini huyo mtu ameokoka. Nikasema hivi, mbona anaongea kama maneno ya kiuni ya mtu ambaye hamjui Mungu. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuwa hivyo, kijana ambaye uko katika kanisa la Toki. Anasema kwamba bali katika kila neno jipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametutengeneza, ametupa akili ya kujua mema na mabaya, kujitambua kwamba mimi ni nani, hata katika kusafi wako, katika kunena kwako, katika kuishi kwako, watu wakutamani, hata ukiwa peke yako. Wengine vijana akiwa kanisani ndio anakuwa mtakatifu, lakini akiwa nje ya kanisa anakuwa kitu kingine. Usiwe mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Fundishwa ukayaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi siwezi nikatoa mfano kwa mtu mwingine, maana yake sasa simjui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaendelea tu kutoa mfano kwa mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani mimi nilikuwa nauzaga duka hilo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nashindaga hapa. Kwa hiyo mchungaji alikuwa anakuja kanisani karibu kila siku. Anafanya maombi, anaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa ajili ya maneno yangu niliyomtia moyo. Mungu alikuwa anaona uaminifu wake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema siwezi nikawaambia mtu mwingine, simjui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kijana uliyeko mahali hapa, unatakiwa uwe umpende Mungu kwa moyo wako wote. Mungu awe namba moja kuliko kitu kingine chochote. Anasema bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Katika saburi nyingi ameorodhesha mambo mengi hapo. Tujipatie sifa njema kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo popote pale unapokuwa, ujipatie sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kijana basi ukioa anasema huyu kijana hatujawahi kuona wala hatujawahi kusikia anacheza na wasichana wa mitaani. Kama ni binti waseme kwamba hatujawahi kumuona ama kumsikia anacheza na vijana wa mitaani. Ni sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hatujawahi kuona amevaa kimini, ni sifa njema. Hatujawahi kuona anatukana ama anazurura zurura, ni sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Mwili usikusumbue kijana. Itafika wakati Mungu atakupa wako, nyinyi ambao mjaoa ama kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanapofikia wakati mwili unawatesa, wanamwachaga Mungu. Narudi tena kwa mchungaji.
Nimetoka naye mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mchungaji anachumbia, kuna wengine walikuwa wanachumbia lakini walishindiwa njiani. Sio kwamba walifanya uasherati, tamaa iliwazidi mpaka wakawa wanaonekana wanafanya uasherati. Kwa hiyo wakastopishwa kuwa wanahudumu madhabahuni kwa sababu wana tamaa ndani yao. Kwa hiyo Mungu akawa anaona ni nini? Uasherati. Kwa hiyo akaambiwa wakae pembeni kwanza mpaka watakapooa. Hiyo ni sifa njema? Sio sifa njema. Nakumbuka mchungaji alikuwa amebaki na wiki moja ya kuoa. Tulienda Tanga. Alienda kufungishwa kijana mmoja ambaye alishindwa. Akastopishwa madhabahuni kwa ajili ya kuwaka tamaa. Kwa hiyo mimi nikawa nasema, hivi mnashindwa nini? Mungu anashindwa na kitu gani? Kwa hiyo tunatoka Jumamosi kule, alifunga Jumamosi, tuliondoka kule Jumatatu naamini, Jumatatu. Jumamosi inayofuata mchungaji ndiye alikuwa anafunga ndoa. Sikuwahi kuona ama kusikia ama Mungu kunionyesha kwamba mchungaji ametenda dhambi ya mawazo hayo mabaya mpaka akastopishwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunzeni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia kitu ambacho nina uhakika nacho, ninakiamini ninachokisema, na kwamba ndivyo alivyokuwa. Alikuwa na sifa njema kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipomfuata mchungaji, sasa sijui utamfuata nani mwingine. Yote anayeshuhudiaga hapa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema huyo alishinda, sio alikuwa na nini. Yesu Kristo ndiye aliyemshindia. Na yeye alijua kwamba nimepata kitu chema. Kwa hiyo na wewe, mimi naamini tukikaa ukajitambua kwamba mimi ni kijana, lakini kijana nimeokoka, ni mtakatifu, mwana wa Mungu. Mungu atakuwezesha kwa lolote. Karama humu zitainuka, zitafanya kazi kama Mungu alivyokusudia. Huduma humu zitatenda kazi kama Mungu alivyokusudia. Kinachofanya huduma zisionekane ama karama ni kwa sababu mguu uko nje, mwingine uko ndani. Mwingine akisikia fulani ameolewa, basi akili zote zinahama. Siku moja tulikuwa kwenye harusi moja. Basi yule binti akaanza kulia, huyo binti. Sasa mimi nikawa nasema pengine anaumwa. Kinachomliza kitu gani? Sasa wakaribu yake wakawa wanasema analia kwa sababu fulani ameolewa. Kwa hiyo alitakaje? Yeye miaka imeenda, aliyeolewa ni mdogo. Nikasema Mungu wangu. Kwa hiyo huyu nikawa nawaza alikofikia anaweza akamvamia mwanaume yeyote kwa sababu yeye hajaolewa. Na huyo binti alikuwa ameokoka, nasema. Sasa kama unalia mbele za watu, maana yake unasema kwa nini mimi, kwa nini mimi? Lakini Mungu kwa wakati na majira yake ana uwezo wa kukupa mume mwema ama mke mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kinachowaangusha vijana wa kike na wa kiume. Mwingine unashangaa amekimbilia kwa Muislamu. Eti anaolewa na Muislamu wakati mwanaume wa kumuoa Mkristo. Ni machukizo mbele za Mungu. Ni kumtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika saburi nyingi, saburi ni kusubiri ama kuvumilia katika Bwana. Anasema katika dhiki, kuna dhiki, kuna misiba utakutana nayo, kuna shida utakutana nazo, lakini unatakiwa usimame, uvumilie. Ujue kwamba Mungu anaona haya yote na aliyafahamu haya yote kwamba nitapitia hapo, lakini hatimaye ataniondoa katika mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo kama hayo yasikutoe kwa Mungu kijana. Anasema katika taabu, katika kukesha na katika kufunga. Kwa hiyo unaposikia msukumo wa kufunga, funga. Unaposikia msukumo wa kukesha, kesha. Unapotangaziwa kukesha ama kufunga, funga na kukesha, kesha. Mungu anajua anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu naweza nikasema anawakipu bize vijana Akijua kwamba mna mahangaiko mengi ya dunia. Anachotaka ni kwamba muendelee kuishi maisha matakatifu yanayompendeza. Sione kwamba mimi kwanza jiangalie, kwani mimi nina kazi gani humu kanisani? Mimi Mungu ameniokoa ili nifanye nini? Unatakiwa ujiulize hilo swali. Kama una kazi yoyote, kama una huduma yoyote, una karama yoyote, ufanyi kazi yoyote, hata kazi ya usafi hapa kanisani, wewe ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa utambue wewe ni nani. Inaweza ikafika wakati kwa bidii yako ukachukiwa, ukainukiwa hata na watumishi wa Mungu, unashangaa unasema na fulani. Lakini adui huwa anaruhusu ili aone je atakupata yamkini. Sasa usije ukasema na fulani. Jua kwamba huyo ni mwanadamu, naye adui anaweza akamtumia vyovyote anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulikuwa Tanga na mchungaji, tulikuwa hata na mama mchungaji alikuwepo. Kulikuwa na semina ndefu. Wale tunaosema wameokoka wengi walikuwa ni wachawi. Wanatufuata humo. Namshukuru Mungu, mchungaji anasema fulani huyo hapa. Fulani huyo hapa. Na mimi wakati mwingine naona na yule pale. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa. Na Mungu, usiwe mtu wa kukwazika na usiwe kwazo la namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amekuita. Kila mmoja Mungu amekuita, ndio maana uko mahali hapa. Amekuita kwa faida, hakukuita kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kijana, tambua kwamba mimi ni kijana, nina muda mrefu tena nina muda mwingi wa kuweza kumtumikia Mungu. Maana si vijana jamani, miaka bado ni michanga sana, ni midogo sana, si ndio? Kwa hiyo wewe uweze kutambua kwamba mimi ni kijana, nisiwe kwazo la namna yoyote, ili utumishi wangu usilaumiwe, bali katika kila neno ujipatie sifa njema kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati mwingine, anasema katika silaha, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikafika wakati ukanenwa vibaya, ukaibishwa, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kuitwa Miriam. Mnamjua Miriam kwenye Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikutaka kuwafurahisha wanadamu. Mungu akawa ameniambia ujumbe fulani, nikaupeleka watumishi, lakini wakasema kwamba mimi ni Miriam nazuia. Miriam alizuia nini? Alizuia safari ya wana wa Israeli. Kwa hiyo na mimi nazuia utumishi usiendelee. Nikasema mimi siwezi nikasema vinginevyo. Nikisema vinginevyo maana yake nasema ya kwangu. Sasa Mungu atanionaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa ni hivyo, ni maneno, ni maneno, ninasongwa. Nilifika wakati nikasema au niondoke. Lakini je, baadaye nikakaa nikatafakari. Inakuwa hawa ndio walioniokoa mimi. Wamekuwa Yesu hawa. Basi mimi navumilia kukaa hapa hapa nione mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona usongwi songwi, jiulize, lazima kusongwa kupo, kuaibishwa kupo, kunenwa vibaya kupo, lakini tambua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni kijana. Anasema kama wasiojulikana bali wajulikanao sana. Tunajulikana na Mungu. Kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu, kijana ambaye uko mahali hapa una Roho Mtakatifu, mtake sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena ujisemee, isiishe hii semina kama huna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uwe na furaha. Wenzako wanakasirika, wewe una furaha tu. Wenzako wanaonekana kama wanakuona maskini, wewe unaona kwamba wewe ni tajiri. Wanakuona unakufa leo, kesho wewe unaishi, uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo ambayo Mungu anataka kwa kijana, ujitambue hivyo. Jua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa na Mungu na ninatakiwa niishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Anasema kwamba njia ya kwenda mbinguni na miiba na michongoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo michongoma nani itamchoma nani kama sio wewe? Kama sio mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupitia kwenye lami tu tena yenye sponji, unatembea inakurudisha chini. Huwezi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwenyewe alipita. Ukisoma watumishi wa Mungu wamepitia humo. Kama wamepitia humo, na wewe ili uwe kijana, uwe dhahabu ile ambayo imejaribiwa mara saba, lazima upitie katika hayo. Usikate tamaa, endelea kusimama, muangalie mchungaji wako aliye mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao, akijua kwamba atawatengeneza kuwa watakatifu. Na kweli utakatifu upo hapa duniani na watakatifu wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutambue kwamba mimi natakiwa kuwa mtakatifu. Kama una utakatifu, usiwe na hatia ndani yako, kasikia unashuhudiwa, dhamiri na kushuhudia. Wale ambao unaishi nao wanakuona kwamba huyu anaenda kanisani kumdanganya mchungaji, lakini huko uliko kwenye kazi, biashara, sijui nyumbani, wanakuona ni kitu kingine. Sio sifa njema. Neno la Mungu linasema tuwe tujipatie sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki katika haya machache. Naamini yako mengi ambayo Mungu amewaandalia vijana kwa ajili ya utukufu wa jina lake, akijua kwamba vijana wana nguvu. Kuna wachungaji hapa, kuna manabii hapa, kuna wainjilisti hapa, kuna walimu hapa, kuna wa nini? Kuna mitume hapa wa kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijidharau. Jua kwamba Mungu amenipendelea. Ukiwa hapa usiwaze ugali saa 4 za usiku, kwenu mnakula saa 2. Jua kwamba Mungu ameniita na makusudi kabisa, na mimi anataka kunitengeneza. Si mnaona kanisa limeisha huku duniani, kanisa halipo la kweli, si ndio? Watu ni wengi wamejazana, lakini si kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kwenda mahali, lakini nilimuuliza Mungu, Mungu akaniambia nenda. Akaenda kunionyesha ambayo yako kule. Wako wale waliovaa ushungi Waislamu, wako wamevaa rozari pale, wako wamevaa visuruali na nguo zisizo na maana. Lakini yule mtumishi anasema maadamu umefika hapa, wewe kwenda mbinguni ni lazima. Watu wanapiga vigelegele. Lakini hapo hapo tena akaanza kuponda Pentekoste. Akasema wanajitia eti wenyewe wanamjua Mungu. Wanasema sijui kubatizwa maji mengi. Wananena kwa lugha, akawa wanageza kunena kwa lugha. Mimi nilisikia hasira. Nikasema Mungu ndio umenileta ili nisikie haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu wingi wa watu usifanye nini? Usikusumbue. Kadri utakavyokuwa mtakatifu kijana, kadri utakavyoendelea kushika mafundisho na kuenenda katika njia inayompendeza Mungu, watakuja tu. Maana wataenda huko na kule, shetani atashindwa sasa, vya kuwahudumia vimeisha. Maana anatumia mazingaombwe. Watatafuta sasa Mungu wa kweli ili wapone shida zao, ili wafunguliwe vifungo vyao, ili watoe mizigo ambayo shetani amewabebesha kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione kwamba hapa unapoteza muda. Usione kwamba unapotea, hujapotea. Uko katika njia sahihi ambayo Mungu anaitaka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Kristo ndicho kitu cha kwanza. Ukiwa na amani ya Kristo ndani yako, basi mambo yote yataenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Chakula, una chakula, nyinyi mabinti mlioolewa, usiende kwa jirani asiyeokoka ukamwambia bwana tumelala njaa nyumbani. Ni machukizo mbele za Mungu. Kimbilia kwa mchungaji, kimbilia kwa mama mchungaji wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kusema tumelala njaa, hatimaye ndio tunapita huko mitaani kushuhudia Yesu ana kila kitu. Yesu anafanya, anasema mbona kama ana kila kitu, mbona nimempa unga jana? Sikumtukana Mungu huko bwana. Nikumtukana Mungu. Kwa hiyo tusimdhalilishe huyu Yesu. Uwe na maneno ambayo yanawajenga watu. Maneno anasema kwenye neno la Mungu, anasema maneno yenye munyu, yenye chumvi ambayo yanawabariki watu. Usiwe mlokole ambaye anasema nguruwe we. Wamama wanapenda kutukana watoto. Kuna mmoja nilimfuma nikasema una nguruwe. Mtoto wako unamuita nguruwe. Sasa nguruwe anaweza akazaliwa na mwanadamu. Kwa hiyo na wewe ni nguruwe basi. Na huyo baba mtu naye ni nguruwe pia. Sasa kwa Mungu tusifike, kwa sababu Mungu amesema ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Huko kwa Mungu siendi. Nyinyi wawili, wewe na mume wako ni nguruwe. Alitekewa. Ameokoka.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awawezeshe vijana katika semina hii mpate faida ambayo Mungu ameikusudia kwenu. Kanisa likajengwa na nyinyi vijana mna nguvu. Sisi ndio tunaelekea jua limezama, jua linazama. Nyinyi ndio kumekucha, si ndio?
Amen.
Ehe, sasa muonekane kwamba ni watumishi wa Mungu wa kweli, na wengine watakao waona na wengine watakao kuja. Nyinyi mkiwa mna moto wa Mungu, nyinyi mkiwa ni watakatifu, mimi mkiwa na karama na huduma zinatenda kazi, basi na wengine watakao kuja, hamtabakia nyinyi tu. Watakao kuja lazima wajifunze kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mtoto mchanga anapokuja sana sana aliangalia neno la Mungu, anaangalia wale aliowakuta, je, wakoje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuliwahi kuwa watoto wachanga. Si unawaangalia uliowakuta. Ukikuta wanatukana unasema mlokole naye anatukana. Ukikuta wanavaa ndivyo sivyo, unabaki tu unashangaa. Sasa hapo hatimaye huyo mchanga anaweza akasema hapa panifai, au mwingine akaendelea hapo hapo naye akawa anavaa anavyotaka, hakuna anayemuonya, hakuna anayemkemea, kwa sababu kanisa ndivyo lilivyo, na ndivyo kanisa la Mungu lilivyopotea, likapoteza mwelekeo. Wachungaji wamekosa kusimamia maadili ya Mungu katika makanisa. Ndio maana naona wanawake wanavaa uchi kanisani, na mchungaji anasema mama fulani si anasema umependeza, anasema nafurahia uwepo wako kweli, ambaye yuko uchi. Basi sisi tuwe vielelezo, tuwe vijana ambao ni watofauti, na waseme hawa ni watofauti, hawa ni watofauti. Kuwahi ni muhimu, ni watofauti. Watu wengine hawawahi siku hizi, watu hawavai nguo za kuwastai, watu wanajipamba isivyo kawaida, yani inakuwa kama Yezebeli walokole hao. Lakini wewe uonekane kijana wa Atoki ni wa tofauti, una hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu, una utakatifu unaotoka kwa Mungu, una hofu ya Mungu. Kinachomfanya mtu asipotee ama kurudi nyuma ni hofu ya Mungu. Uweni na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, maana naona sasa nikisema hivi, nikifanya hivi, Mungu si ananiona, Mungu si ananisikia, huwezi ukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa nafasi ulionipa. Ninakushukuru kwa ajili ya semina hii njema. Asante kwa ajili ya mtumwa wako ambaye Bwana ametupa maono ya semina hii ya siku tatu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya vijana hawa. Mungu wangu na Baba yangu na makusudi nao. Nami Baba naomba baraka juu yao. Bwana ukawatetee na kuwapigania, mfalme wa mbinguni. Ukawabariki baraka za rohoni na za mwilini. Zaidi wakakujue Mungu wa kweli mfalme. Na wenyewe Baba wakawe watumishi ambao Baba mtakatifu ni watumishi wako, ambao Mungu wetu na Baba yetu hawaleti aibu wala kulitukana jina lako takatifu.
Na wakabidhi mikononi mwako Mfalme. Naomba neema yako ikawe juu yao Mfalme wa mbingu na nchi. Naomba Mungu kawatendee mema kama ulivyowakusudia, maana wewe ni baba yao. Nakushukuru Mungu wangu na baba yangu. Asante kwa ajili ya mchungaji, na mkabidhi mikononi mwako. Naomba Mungu wa mbinguni yale uliyombebesha Baba akawape watoto wako hawa, na wenyewe wakaitendee kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya upendo wako. Baraka zako zikaambatane nao, utukufu wako kawazingire Mfalme wanapokuwa mahali hapa Bwana. Baba, asiwepo wa kutoka kama alivyoingia, asiwepo wa kushindwa kuelewa na kusikia, asiwepo Bwana wa kuyaacha hapa Mfalme wa amani, bali kila mmoja akaitendee kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili sifa na heshima zikakurudie wewe Mungu wetu. Baba, nasema asante. Nami mjakazi wako najikabidhi kwako, naomba neema yako juu yangu. Sifa na heshima ni zako. Nami Baba Mtakatifu, semina hii ninaifungua katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu awabariki. Karibu mchungaji.